Ndugu zangu wa Kiislamu, moja katika taufiki kubwa sana ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kumjalia Muislamu akaweza kupata nafasi ya kuwasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio tu kuwasikiliza na kupata mwanachuoni mahiri kama Sheikh Poze kuweza kuwatafsiri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni taufiki kubwa sana. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiteremsha hii Qur'ani sio kusomwa kama kasuku kama wengi wetu tunavyoisoma. Maulama wanasema kwamba an taqra thalatha ayati bitafsir khairun min an taqra 30 juz'a bighairi tafsir. Kusoma aya tatu ukaijua tafsiri yake maana yake ni bora kulikoni kusoma juzuu 30 bila ya kuijua tafsiri yake na maana yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, je, hawakai wakaizingatia Qur'ani au katika nyoyo kuna kufuli? Yani Qur'ani imeteremshwa kwa kuzingatiwa. Tunaposikia warattil alqur'ana tartila, tuisome Qur'ani kwa tartila. Nini maana tartila? Ali bin Abi Talib anasema an taqra bitajwid watadabburi, kuisoma kwa tajwid. Na tajwidi si ile kughani kama watu wengi wanaofikiria. Tajwidi ni kuisoma Qur'ani kwa makhariji yake, yani dhad unaitamka dhad, sin unaitamka sin, shin unaitamka shin. Halafu zile ahkam na sauti nzuri ni mustahab, ni inapendeza, ni vizuri, lakini kutamka kila neno lilivyopaswa ni lazima. Na alhamdulillah wa Tanzania karibu wengi wetu tunaweza kutamka kila neno kama ilipasavyo, tofauti na makabila mengine, kwa sababu lugha yetu ya Kiswahili inakaribia sana matamshi yake na Kiarabu. Hiyo la kwanza. La pili, Ali bin Abi Talib anasema bitadabbur, yurattil alquran tartila, kwamba kwa kuizingatia. Sasa bila kuijua Qur'ani maana yake, basi hatuwezi kuizingatia. Na hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupeni taufiki ya kuja hapa kuisoma Qur'ani tafsiri yake ili mpate kuzingatia. Basi kila mmoja wenu kila anapokaa hapa aombe dua ndani ya nafsi yake kwamba Allah amjalie na amdumishe kuenda kwenye darasa za tafsiri kama hizi, na kumpa shekhe wenu taufiki na yeye kumdumisha katika kueleza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tafsiri yake, na mpe husnul khatima yeye na nyinyi na Waislamu wote. Ni muhimu sana. La pili, kwa Muislamu yote ni muhimu sana kuifahamu Qur'ani na kuweza kuprove, kuwa na ushahidi kwamba haya kweli ni maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwanzo wa kitabu hichi anasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi, kwamba alif lam mim hichi ni kitabu, dhalika bimaana hadha alkitab la raiba fi, hakina shaka. Vipi kama Muislamu wewe utakuwa huna shaka, vipi utaweza kuprove? Lazima uwe una ushahidi kamili kwamba haya ni maneno ya Allah. Maana utapokuja asokuwa Muislamu unataka kumfanyia da'wa, unamwambia haya ni maneno ya Allah. Kwako wewe unaamini kwa sababu umezaliwa na Muislamu, lakini haitoshi. Inataka uwe na ushahidi wa kielimu, kweli haya ni maneno ya Allah na kweli kuna Allah. Kwa hiyo ni kwa kuisoma na kuifahamu tafsiri yake. Sheikh leo kwa kuongezea tu Ametaja ushahidi wa kilugha, ametaja ushahidi wa kijiografia, ametaja ushahidi wa kisayansi katika kuelezea Qur'ani kwamba haya kweli ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala. Alitoa ushahidi wa kilugha kuambia Waarabu wakati ule katika Qur'ani walikuwa moja katika jambo lifakharia sana ni lugha yao, kwamba wamahiri kweli kweli kwenye lugha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja ni nabii al-ummi, hajui kuandika, hajui kusoma. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuonyesha kwamba anakuja na maneno ambayo hamna Mwarabu hata mmoja juu ya uhodari wake wote atoweza kuja na Qur'an kama hii. Wa in kuntum, kama alivyosema Sheikh, wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ikiwa nyinyi mnashaka kwa wale ambao tumeteremshwa kwa mja wetu ala abdina, kwa mja wetu yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi njooni na sura. Nyinyi si mahodari wa lugha, nyinyi si Waarabu mnajua lugha. Basi anasema nawateni mashahidi wenu na viongozi wenu na maulama wenu waje basi na Qur'ani kama hii. Allah ametoa challenge wakati uliopita na ana challenge mpaka siku ya Kiyama. Fa in lam taf'alu walan taf'alu, hamtaweza kufanya hii, yani kuja na sura kama hii hamjaweza wala hamtoweza mpaka siku ya Kiyama. Hii ni moja ka proof, ushahidi, evidence kwamba haya ni kweli maneno ya Allah, kwa sababu hamna Mwarabu yote, hamna bingo yote duniani atoweza kuja na maneno ya Kiarabu yaliyopangika na yana maana kuzingatia. Mmoja katika watu anaitwa Sulaiman Kadhab alijaribu kuandika vitu, akaandika alfil walfil wama adraka malfil lahu udhnain kabir, akaandika kwamba enyi akataka kuifananisha na alqari'a. Alqari'a maana kishindo kikubwa cha kweli. Akataka kuifananisha akasema naye kwamba ni tembo, na nini kinaonyesha kuna tembo, tembo ana mashikio mawili. Waarabu akaambia wanazungumza mambo ya kipuuzi, nani asimjua tembo hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kiyama, kile kishindo na kielezezo kiyama, hamna mtu anojua. Ikitumika Kiarabu wa maadraka, nini kinachojulisha? Maana hamna mtu anojua. Lakini yeye anakuja Uislamu kadhabu, anakuja na tembo, nani asimjua tembo hapo? Wakamjua kwamba yule si mtu wa kweli na muongo. Kwa hii katika ushahidi wa kilugha akataja ushahidi wa kuumba, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala alikuumbeni nyinyi na waliopita kabla yenu. Hamna mtu yoyote aloweza kuumba angalau sisimizi. Katika surati al-Hajj Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub ma qadaru llaha haqqa qadri inna allaha laqawiyyun aziz. Anasema enyi watu, dhuriba mathalun fastami'u la, Allah anakupigieni mfano, sikilizeni kwa makini. Innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la, hatoweza kuumba nzi hata kama watakusanyika, kama alivyosema shekhe hapa, maprofesa, mascientist, maulama wote duniani hawatoweza hata nzi. Wa in yaslubu dhubabu shay'an la yastanqidhu, na huyu nzi akichukua kitu kwa wewe basi hauwezi kukipata. Mfano mdogo kabisa, seuze kuumba mtu binadamu, kusoma kote, sayansi yote kuendelea, hamna mtu atoweza kuumba kiumbe chochote. Ndio Allah hapa anatoa ushahidi kwamba mwogopeni Allah, amekuumbeni nyinyi na walio kabla yenu.
Hii moja aina ushahidi kwamba haya kweli ni maneno ya Allah na kweli Allah yupo. Haya kweli. Na akatoa mfano wa kijiografia kuhusu aliojalia ardha firashan wassamaa binaa, hii ardhi kaijalia kitandiko na mbingu na mlivyojengwa, kama alivyosema Sheikh, bighairi amad, hamna nyumba yoyote duniani pasenti moja tu ya mbingu itawezwa kujengwa bila nguzo, hamna. Lakini Allah kaitengeneza mbingu bila nguzo. Wazayyana as-samaa dunya, na kaipamba ndo kwa nyota. Hamna architect, hamna civil engineer, hamna engineer yote anaweza kujenga. Basi mtumie akili. Hii ushahidi mwingine kwamba kweli kuna Allah. Ikiwa hapana mtu anaweza kuumba, jua elimu yote iliyokuwa nayo iliyopewa. Na ndio maana Allah akasema ma utitu min al-ilmi illa qalila, hamjapewa elimu isipokuwa ndogo. Ushahidi mwingine kwamba kweli ni maneno ya Allah na kweli kuna Allah. Anzala min as-samai maa, katika ushahidi wa kisayansi akateremsha katika mbingu maji. Katika sura nyingine anasema maa mubarakan, maa yenye baraka, sio maa ambayo machungu au maa yenye chumvi ingeghariki ardhi yote hii. Maji yenye baraka ndani yake yanaweza kuisha ardhi. Hapana, wanasema wa scientist, ingekuwa si mvua kunyesha, basi duniani kusingekuwa na chakula cha kutosha, wanyama wasingeweza kunywa, binadamu kusingekuwa na maji. Hii ni maneno ya kisayansi. Sasa hii kuteremshwa mvua peke yake kuonyesha kweli kwamba kuna Allah. Maneno haya kazungumza lini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kazungumza lini? Miaka zaidi ya miaka 1434. Sayansi imeendelea nini? Si zaidi ya miaka miwili katika Renaissance period, kuchimbuka kwa elimu katika bara ya Ulaya, mambo haya wamekuja kuyajua, sio zaidi ya miaka 200. Kazungumza mtu ambaye hajui kuandika, hajui kusoma, hana reference ya vitabu vya kisayansi, labda kakopia. Hii yote ushahidi kwamba haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namalizia kusema kwamba hii taufiki Allah alikupeni nyinyi ya kuweza kupata shekhe wa kuweza kukutafsirieni maneno ya Allah ni taufiki kubwa sana. Muombeni kila mnaposali akudumisheni kuyasoma maneno ya Allah kwa kuyafahamu, na muombeni shekhe wenu vile vile amdumishe kupeni elimu hii, na vile vile ampe husnul khatima yeye na nyinyi na Waislamu wote. Sina la kuzungumza zaidi isipokuwa maneno mawili machache, na kama nimekosea kitu na kuombeni nisahihishe, na shekhe wangu aliyesahihishe bwana. Mimi hapa sina ninachokijua isipokuwa hali tulosoma kwao. Kwa hiyo laiti ingekuwa si baraka zao basi tungejua kitu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika amali za khairi, na hamna amali ya khairi kama kutafuta ilmu na vile vile kufanya amali za khairat ziunda sambamba na unachokijua. Na Allah anasema innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wanaomjua Allah. Ulama si lazima wamesoma kama mashaikh 1000 au 100 au na degree 5 6 za, lakini kile unachokijua ukakifuata ukakifahamu, basi utaweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo uchache wa kile tunachokijua tuweze kukifuata na tuweze kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Narejesha mic kwa shekhi wangu amalizie kusoma dua.
Ungemaliza. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rna ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna.
Allahumma a'tina imanan kamila wa amanan daima wa aqlan tamma wa ilman nafi'a wa amalan saliha wa khuluqan hasana wa rizqan wasi'a wa a'tina izza wa siha wa furha wa raha wa quwwatan liibadatik wa a'tina ma'rifataka ya Allah ya Rahman ya Rahim. Allahumma yassir lana umurana ma'a arrahati liqulubina wa abdanina wassalama wal afiya fi dinina wa dunyana, fi dinina wa dunyana, fi dinina wa dunyana. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri ma ista'adhaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa anta almusta'an wa alayka albalagh, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khair.
هذا القرآن.